Fahamu King Shaka Zulu na kisa cha Mwafrika haendi bila viboko kama punda. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Afrika haiwezi kuungana bila viboko ndo sala aliyotuachia King Shaka Zulu wa South. Yeye alifanikiwa kuwaunganisha Wazulu kwa mituringa. Asingedhulumiwa uhai, leo Afrika ingekuwa moja. Na wote tungeitwa Wazulu tukizungumza Kizulu kama Wachina wanavyozungumza Kichina, Waingereza Kiingereza, Wafaransa Kifaransa na Wahindi Kihindi. Kwame Nkrumah na Julius Nyerere walishindwa kujenga Afrika moja kwa sababu walitumia uungwana. Muungano hautaki hivyo. Hata Marekani iliungana kwa damu na nyama. Hata hivyo bado hatujachelewa. Tujifunze kwa King Shaka Zulu kama kweli tunataka Afrika moja. Viboko ndio njia sahihi kwa tulikofikia. Vinginevyo tutaendelea kuchekwa. Huyu Shaka Zulu kiboko ya Wangoni wa Songea. Kuzaliwa kwake kulitabiriwa na Nabii Sithai miaka mingi iliyopita kwamba atazaliwa mtoto wa kiume huko kusini na kutengua torati na kisha kuanzisha taifa lenye nguvu. Na kweli mwaka 1787 Shaka alizaliwa na kufanya hayo. Alizaliwa katika mazingira ya utata hadi jamii ikamuona mtoto huyo kama mkosi. Na kweli alikuwa mkosi kwa kiasi fulani. Walimuona mkosi kwa sababu alizaliwa nje ya ndoa. Baba yake Shaka, yani Senza Ngakona, alimumimba Nandi mtoto ya mfalme Bebe wa Elangeni kabla ya kuolewa.